The war between Bishop Ben Kiengei and MP Kururia has continuously gone viral, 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 getting more than hundreds and thousands of comments. You know, deeply suddenly people who love gossip. This is a good one, definitely. I tend to tell you each and every particular day that for all gossipers, this is where you come to get the latest udaku in town. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Let us dive into this particular trending topic because it is hot, it is fire. Things are burning so much quickly. I have been seeing this, and this is the udaku yenye sisi wa Kenya walikuwa wamengoja for a long, long time. This is after Bishop Ben Kiengei went ahead and live on air went ahead to mention that MP Kururia has become a useless man who definitely lost his wife, his children, and spends most of his time in Wamaitha's bar, which definitely I don't know where Wamaitha's bar is. Such a fantastic thing to listen to because, hey, this particular gossip is hot, man. For the longest time, I have not been taking it this particular seriously, but it seems like our own bishop, I'm talking about Bishop Kiengei, have invested a lot of time in giving Kenyans udaku, or what we gradually call it, the hot gossip. Watu wangu hapa, hii chai leo ni moto. Hii sasa hata itatuchoma koo, sijui hata nianzie wapi, but I'm going to get into details by details. So Bishop Ben Kiengei ni yeye alianza kuchokoza this particular member of parliament, akamwambia bibi yako ulifukuza, saizi unalewa huko kwa baa ya Wamaitha. Alafu he continued kuweka chumvi, akamwambia kazi yake ni kuendanga tu huku na with different hoes out here. It was that bad. You can't definitely imagine that it was happening in that particular manner. But MP Kururia, ile kitu sasa ilimbo kabisa. It's when Bishop Ben Kiengei went ahead and said that, you know what, I have been giving your mothers unga. So what the hell are you trying to address me? What are you trying to come out to just to tell me? It was bad, so bad like that. Oh, ndio nawaambia ile kitu hata iliuza ilifanya MP this Honorable Kururia Njoroge audhike kabisa ni wakati Bishop Ben alisema mimi huanga napatia unga mama yako, so enda umununulie unga, wacha kushinda huku ukikimbishana tu na wasichana huku Nairobi town, wacha tu hiyo upuzi. So that made this particular MP so furious, and he went ahead on replying on this and saying, you know what, we have been drinking with you all this particular time and you have been pretending to be the best bishop in town. Pale bypass unatokanga church tunaingia bar na wewe, tumeishi kukunywa na wewe each and every day. I definitely know all your wives. I know that particular you cheat each and every particular time, but what people don't all know there is that you are not the owner of the JCM church. In fact, you are being sponsored by a lady. A lady even went ahead to buy you a Mercedes Benz. What are you coming trying to tell me? That was the reply of MP Kururia Njoroge, and people are just like, ah, damn. So Bishop, umekuwa ukijifanya tu hapa very holy hadi ukaenda pale ukasema niliacha pombe 3 years ago. I don't drink again. Kumbe mnakunywanga na huyu mshenzi anaitwa Kururia. Eh? Endeleeni kutupatia udaku because mimi nafurahia hii kavita because it is giving us content to talk about it. But let men settle the men issues. Let the war continue ravaging.
Maybe kuna msee atasema, "Hey, wewe unafurahia vita." Okay, sasa unataka to do? Because I definitely know these particular two niggas, Kiengei and Kururia, are advisable. Hauwezi wa advise. Wao wanajifanyanga sukari, sijui wanajifanya glucose huku. One MP voted sijui what in parliament. Eh? Alafu akakuja akatutusi sisi Gen Z. So unataka leo nimtetee? Ah, you just imagine, siwezi mtetea. Bishop Ben Kiengei nao amekuwa akidisrespect watu huku nje, which is totally opposite of what he could be doing. So mi nienda kumdefend aje? So lakini in between hapa kuna chai moja moto yenye hamjajua. Wasee wengi sana wanadhania ati this particular grudge ilianzishwa na them, ati sijui Bishop Ben kupatia unga pale. Ah, twendeni tu na ring, ndio tunaanza. Nataka kukuwa show pale hii vita tu ilianzia because hey, haijaanzia tu hapa. Kumbuka hawa wamekuwa mabeshte for a long time. Even I can definitely remember Honorable Kururia giving more than 3 million Kenya shillings to that particular church, supporting that particular church kabisa, hadi anawabuyia unga, anafanya nini, everything. MP have done his best. But on the other side, Kiengei na yeye ni ule beshte wa kuchoma, kuchoma, kuchoma. I tend to think that Bishop Ben Kiengei has been drinking a lot. Because, mind you, tell me who is giving this particular bad advices to this particular town bishop. When you look at this matter clearly, hata wewe utaangalia hii issue na uone, hey, na hapa haibambi, it is not giving up because what the hell, a whole bishop come out in public and start throwing insults to people, to congregants, to different particular people. I tend to think this particular bishop maybe is sick upstairs. Na si ati hivyo natetea Kururia. Ya Kururia tunaingia saa hii. Wacha kwanza tunyoroshe bishop. So Bishop Ben Kiengei, you have not been doing correct. You have not been doing right. I'm coming here to tell you that you have become so useless nowadays. Let me tell you that. If you open church to con people, as allegedly says, because this particular MP, Kururia, is a very good friend of Bishop Kiengei, but right now they are fighting, and some of the secrets are just coming out. That is where we tend to say that the cat is out of the bag. Everyone is seeing it. The cat is out of the bag and everyone is laughing at this particular matter because wananyoleshana right, left and center. You know, right, left and center. If you get it, don't say it. Don't. Please don't. Because hapa kwa kunyoroshana, nao huanga wananyoroshana each and every particular time. But this particular time, hii nayo imekuwa poa. Hii hata mimi nimeanza kuenjoy, nikaona, hey, damn. So you have been doing all these particular devilish things. So chai haikumalizia hapo. MP Kururia alienda sasa kuropokwa akasema, Bishop Ben Kiengei, tunajua kuna wasee wawili uliingisha kwa Illuminati. Sasa mi nikashindwa, damn, kwani kuna kuanga na kitu inaitwa Illuminati shwari? Let me try to tell you people. Hiyo nayo ni uongo. Either aliwaua kama hakuwaua. Okay, the point ni aliwaua. So aliwaua asaidike na nini? Bishop Ben Kiengei, ati uliuana, uliuana usaidike na nini? Lakini hiyo ni uongo hiyo ya Illuminati. There is nothing like Illuminati that exists. Those are people's beliefs. Hizo ni zile mambo tu wasee huanga anakaa hivi anasema, "Hey, kuna kitu inaitwa Illuminati." Have you ever seen something called Illuminati? Nyi wasee mnaekangwa mauoga zingine, mavitu zingine, alafu sasa juu akili haijafunguka, unatend kusema, "Hey, kuna kuanga nayo." That is one of those particular traits I tend to say they are from religious conmanship. Na siku hizi makanisa imekuwa kama vibanda. Tuongee tu ukweli.
Churches nowadays have turned to be businesses. Mi kutoka huyu prezo aingie, sijui mambo ya dini imeanza kwenda hivi, because now people are realizing that many devil people or many bad people hide behind the church. Wanga wanakaa hivi kwa church wanasema, "Hey, you know, I'm like this." I, what? You are like that? Okay, continue. Continue, continue. So this particular bishop, hii vita imeanzia sasa kushika moto, na saizi we are on day 2, bado more receipts tunazigojea. So Bishop Ben Kiengei akienda kusema hivi, yeye anasema live on air, but Kururia yeye ana type on Facebook. So the other one says live on air, huyu mwingine ana type. So kushinda tukishikanisha those particular stories inatuleta hii story ina make sense. Alafu akaguzia kitu moja, akasema the bishop wa Bypass, Bishop Ben Kiengei, kazi yake inakuanga kucon wasee, wanga anajifanya sukari ya kurekebisha kila kitu, but at the end of the day, because wao wote ni manua bage, sasa tunajua ukweli. Mamidomo inakaa hivi para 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 para, para. Kuongea kuongea tu. Hawezi kaa chini kama wanaume wasolve hii kitu. Wacha wapigane hadi pale watamalizia, tunajua. But I tend to think that those particular kind of dramas, ai, Pastor Ben Kiengei, kama si scripted, hata sijui. Juu haiwezi kuwa hivi, na kama iko hivi, kuna kitu umepangia watu. So iko hivi, walianzia na MC Zaku, wakamalizana, kukatulia, ikarudi Dama Mobile Spares 2, ikavurugano, ikawaka moto for one week, ikazimwa na Pretty Vishi wakati story yake iliingia. Sahii tuko kwa Kururia. Watu wangu wa power, watano ni nani? Ni mimi ama ni wewe? Is it me or you? Maybe you tend to know what is happening behind the scenes, but I tend to think that hii kitu ni scripted, because this particular guy has been in this particular business for 15 good years. I'm talking about media. He understands the media inside out. There is no any corridor that he doesn't know. He knows everything, each and every particular thing. So I tend to differ with those people who are just here saying that he is not knowing what he is doing. Either he is sick mentally or he is just crowd chasing, finding his relevance, like just normal mere politicians. Alafu ukiangalia life ya Kururia, hata yao iko na drama mob. And Kururia being an MP, he is playing the game. Kuna watu wanasema hapo maybe huyu anapoteza kura. Wewe hujuangi politicians. Politicians anaweza ingia kwa matope alafu atoke akiwa ameng'aa nywe. Ni mara ngapi tushaiona Raila Amolo Odinga ama William Ruto wameingia kwa matope hivi alafu wanatoka hapo wakiwa wasafi kama pamba? So for politicians, wewe usidhanie that this is the end of Kururia. Maybe this is the rise of Kururia. Maybe kuna kitu ingine atafanya itafunika watu macho. Hata bishops unajua venye tu yeye anakacheza ka game. Bishop Kiengei anacheza love, alafu at the end of the day anafanya kitu ingine kufunika ile upuzi, so bado mnaendelea kumuongelea. Alafu juu washirika wake wanakuanga kumbafu sana, wanakuanga mafala sana. Imagine wataendelea tu kukaa, "Hey, our bishop is doing good, is doing better," ili on Sunday wasinyimwe unga jamani, because hiyo church nayo iko na hii katabia inakuanga transactional. Wasee wanaendanga kupatiwa huko unga ya ugali each and every particular day. So hii imekuwa ikifanyika to give him relevance ama kumpatia airtime, na kuendelea kufanya hii upuzi anafanya each and every particular day. So ladies and gentlemen, nyinyi mko hapo mnadhania The bishop is going to fall harder. Let me try and tell you this. No, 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 no. He is knowing how to play the game. He understands the rules better. Sahi, unajua hakuna kitu mnaweza msurubu. Hamwezi mfanya asurubiwe. Ah, ah. Yeye amefanya kila kitu, amecheat, ako na mabibi wengi, anakoningi watu. Lakini kuna mambo poa yeye huanga anafanya. So it is a business either way. Alafu he has that particular big influence. Ikifikanga kwa mambo ya church ama religion inakuanga ngumu kutoa wasee. Unaona religion na politics, hizo usiwahi ingilia katikati. Let me try and advise you. Ama vijana sometimes tunaweza ona wameenda to that particular extent, wametusiana kabisa. But niulize, hii mambo wenye wanafanya kwani ni new kwa hii mtaa? We have seen other particular people doing this and no one had asked them about this. Ya kwanza mimi niliona Pastor Kanyari alikuwa hapo akafanya kila kitu, bado he remains a pastor. Church yake bado iko na watu, hata kama marriage iliachana bado anafanya ile kitu. Then tukaingia kwa Pastor Ng'ang'a. Huyo wasee wakampiga, sijui alikosa accident na hakulipa sijui nini, a lot of things. Akapotelea hivyo. Tukaenda kwa Pastor Ezekiel, ama anaitwa Prophet Ezekiel. Wasee wakamuingilia, but at last he remains standing and he is one of the wealthiest pastor in Kenya. I'm talking about him because umeona ile church amejenga huko with do ya sadaka. Alafu wasee wame brainwash, unaenda unafunga huko day karibu hata 4 day. Mi siwezi jifunga hata siku moja. Ya kufanya ni maybe nikuwe job, nikiwa job huko field, maybe muna broadcast the whole day an event live. Hiyo ndo huanga najifunga, ama umeenda comedy show for long, long hours. Hiyo ndio mi huanga najifunga. But hii yao, this is a no. Ati umeambiwa na church ujifunge sijui siku 40 ili utaona ufalme wa mbinguni. What the hell? And people just have to believe this particular crap. Nimeona kuna wasee wengi wana side sana na bishop, wengine wana side na Kururia, but at the end of the day, both are Kenyans. There is nothing much we could do. Watamaliza tu hiyo vita yao hivi karibuni, ngoja uone. Watajifanya wameketi chini na wamekuwa mabeshte, Sunday usikie wako pamoja, because there's something Bishop Ben Kiengei ameanza kuona relevance yake. Clout chasing inamletea a lot of money, a lot, because church yake Sunday itajaa, alafu atagather hiyo popularity, atajulikana kila place. That's what he is doing. Bishop Ben Kiengei anajaribu ku create a movement. Hii ndio wasee hawajaelewa. Wacheni niwapee udaku because I have been in this industry for a long time, najuanga kila kitu yenye ina happen right now. Mi hata najuanga ile siku Prezo hakukula. So tusibebane ufala jamani. I know everything. Almost every. Si kila kitu. Usikuja hapo kuniuliza mambo ya maswali zingine hazieleweki, but hapa kwa udaku. Aya. Chukua hapo ka biscuit na tu popcorns tuingie twende nayo. Hii church inaitwa JCM, imeanziwa juzi. So what this particular bishop is trying to do is to manipulate, to gather more people, alafu wa believe in him. It becomes a movement, it expands to different territories. Juu anasemanga anataka kumaliza church ingine inaitangwa, ingine wasee huanga wa hizi inaitwa AIPCA. Hiyo ndio anataka kumaliza juu yeye alikuwa ametoka huko. So ameanza ku create more branches over wide and beyond around Kenya, huku na kule na kule. Lakini bado anaona muhothi offerings hazijafikia place yenye zinafaa. Zinafaa tu ziongezeke, ziendelee kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka hadi zifike extent ingine wagon. But you know what? Bado haijafanyika. Bado haijafanyika. Nimesikia kulingana na venye Kururia alikuwa ametuwekea chai.
Naliweka chai hadi na tangawizi bwana. Alisema Bishop alikuwa ametafuta the passport ya kwenda USA, but it was cancelled because of his particular to bad bad behavior. So alikuwa anataka kwenda kumanipulate wasee wa US ili akuwe akipata kamshahara from wapi? From US, ka offerings, hiyo kiondo ijae jae. Mtu wangu wa power, this particular guy is finding money at all places. So hiyo ni job yake ana promote. Kuna msee atasema huyu anajiharibia. Ah, ah. What he is doing, he is doing it in the right way. If you understand some things to do with fame and how to control fame, this particular guy ameelewa hii game mbaya. Na hiyo ndio wasee wengi hawajafunguka macho kuona, wengine wanadhania it's by mistake, wanatusiana na Pritty Vishy, wanakosana na Dama, ati mara wameanza kukosana na best yake Kururia. Mnadhania all over a small period of time ameweza kufanya hivyo. Ah, it is not possible. Unajuanga akiweza kucontrol wananchi wa hiyo area, ataweza hata kucontrol the people who will sit in that particular seat in that particular region. Hivyo ndivyo wanafanya. So msidhani hawa wasee wote ati hawako side moja, wako side moja. Ni venye tu wanatumia silaha tofauti tofauti kuleta relevance kwa ile nini yao. Tena mjue huyu jamaa alifunguanga station inaitwa JCM. It's a television. It is live on air, it is on digital platforms, it is everywhere. So yeye anajaribu kumarket that particular platform, na utacheki viewership yake itapanda na maybe atawekwa kwa DSTV. Hivyo ndivyo wanafanya job yake, lakini nyinyi mko huko tu nje mnasema, "Hey, it is not like this." Ah, ah. He is up to the business, he is up to the task. You know what? Mi nawaleteanga tu siri moto moto each and every particular time. Alafu ile kitu moja hamjafanya, hamja subscribe, mbona sasa? So hiyo story yote nimewaanalizia, nikawaambia lastly, this thing is planned. Usikuwe mjinga kusema hii kitu haijaplaniwa jamani. I know them. Na nikiwaambia I'm spilling the tea, you got to taste the juice because it's something hot. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Until the next one, guys, bye bye for now. Peace.